Serikali ya Urusi imetangaza kuwa zaidi ya wanajeshi wa Ukraine 2439 waliokuwa wamesalia kwenye kiwanda cha Azovstal kilichopo katika mji wa Mariupol wamejisalimisha hivi karibuni. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kuna video ilionekana Mei 19 mwaka huu ikionyesha msururu wa watu wasio na silaha wakiwakaribia wanajeshi wa Urusi nje ya kiwanda hicho, kisha wakajitambulisha huku wakisachiwa na wanajeshi wa Urusi kwa uangalifu. Kwa upande wa Rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema wanajeshi hao watashughulikiwa kulingana na sheria husika za kimataifa. Taarifa zinaeleza kuwa kuna wasiwasi kuhusu kitu ambacho kinaweza kutokea kwa wanajeshi hao ikiwa wataendelea kuzuiliwa na Urusi. Siku za hivi karibuni Urusi ilitangaza ushindi wa kuteka mji wa bandari wa Mariupol nchini Ukraine wakati wa mapigano. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wa mwisho waliosalia katika eneo hilo wameruhusiwa kuondoka. Aidha, Rais Zelensky amebainisha kuwa wapiganaji hao walipokea ishara ya amri ya kijeshi kwamba wanaweza kutoka nje na kuokoa maisha yao. Taarifa kutoka vyombo vya habari vya Urusi zinaeleza kwamba wanajeshi wa Ukraine waliojeruhiwa vibaya walipelekwa hospitali huko Novosk, mashariki mwa Mariupol, karibu na mpaka wa Urusi. Mshauri wa meya wa Mariupol, Petri, amesema kuwa wapiganaji wengine wa kivita walipelekwa katika kijiji cha Yelenovka karibu na jimbo la Donetsk kwa ajili ya adhabu, ambapo kuna wakazi takriban 4,000 wa Mariupol wapo kwenye kijiji hicho. Pia wapiganaji wa Ukraine wengine takriban 89 kutoka kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal walipelekwa Urusi na kufungwa jela. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.